Kwa majina naitwa Jonathan Charles Chusi, mimi mwenyekiti wa kikundi cha The Dream House of Talent, ambapo pia nimeshiriki kucheza movie hii ya Safari ya Kuzimu. Nikizungumzia changamoto ambazo zilitukuta kule kambini tulikuwa na shoot, sitasahau ile series ya watu wanavuka kwenye maji. Ile ilikuwa ngumu sana kwa upande wangu. Maana pale mtu anaambiwa avuke, alafu anakataa kuvuka, naambiwa mwenyekiti natakiwa nifanye majaribio ya kuvuka mimi. Haikuwa rahisi kwa sababu ukipiga mguu unazama, ukipiga wa pili umefika kwenye mapaja. Kwa hiyo haikuwa rahisi, alafu director anakuambia lazima uvuke na lazima utuoneshe. Lakini yule alikuwa na shoot ile filamu aligoma, akasema kama vipi director vuka mwenyewe. Director akarusha mpira kwangu akasema mwenyekiti vuka uonyeshe mfano. Da. Nikasema kama hii unaweza, yani wewe mwenyekiti unatakiwa utoe sacrifice kila kitu. Lakini mwisho wa siku tuliweza kuvuka na nikavuka pale, na aliyofuata pia alishuti vizuri akavuka, lakini changamoto ilikuwa kubwa sana sababu maji yalikuwa ni mengi na ulikuwa ukizama unaweza kupotelea kabisa kule. Alafu mtu alikuwa na vitisho, mara sikia mambo sijui likenge limeelekea kwenye maji. Kwa hiyo ilikuwa ni vitisho vya hali ya juu. Lakini tunamshukuru Mungu tulifanya na ikakaa vizuri.
Napenda kuwasalimu wote ambao mnanitazama hivi sasa hivi. Na hapa mnaongea na Najma Juma, ni mwigizaji na natokea kwenye kikundi cha The Dream House of Talent. Tunafanya vizuri sana kwenye kazi zetu za uigizaji. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba changamoto ambazo tumezipata kwenye kazi yetu tulivyoenda kuigiza hii kazi ambayo tunaizindua leo. Nawapa changamoto ambazo zimetukuta huko katika tunapoigiza. Yaani kwanza tulianza kuigiza kipindi cha mvua, kuna mvua, yaani kweli tuliteseka kiujumla na tukawa hatuna msaada, lakini kwa nguvu za Mungu tumepambana mpaka tumeshamaliza kuigiza. Kwa hivyo tunaomba support yenu kubwa sana. Ndicho ambacho sisi tunaomba kwenu.
Kwa majina naitwa Omari Saidi Mkumbo, ni mwhabari wa The Dream House of Talent. Niende kwenye changamoto moja kwa moja. Tulipata changamoto kubwa sana kwa sababu wakati tunashuti movie kulikuwa na mvua kubwa sana. Kwa hiyo kuna muda tunakaa pembeni kwanza tusubirie mvua, huku bado siku zinazidi kwenda. Mmetegemea labda mshuti movie kwa labda wiki mbili, mnajikuta mpo zaidi ya wiki mbili. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo nyingi sana, na tunamshukuru Mungu tumepambana hivyo hivyo mpaka tumefanikisha jambo kama hili. Kwa hiyo jamani, tunaombeni support yenu, sisi hatuwezi bila nyie.
Kwanza nianze kuwasalimu. Kwa majina naitwa Zainabu Ramadhani. Kwenye hii movie nimecheza kama main character na jina nililolitumia ni Sophie. Kwa hiyo naomba ndugu zangu mtusapoti kwenye hii movie, mtuonyeshe ushirikiano kwa sababu kwenye hii movie tuliteseka sana. Tuliaso. Nakumbuka sini iliyonitesa sana mimi kwenye hii movie ni kipindi pale naambiwa ni tumevutwa nini na jini, tumeingia kwenye maji. Nilikunywa maji mengi sana. Kwa hiyo sitaweza kusahau kwenye hii movie kilichonikuta mimi. Tuliaso sana. Alafu ilikuwa kipindi cha mvua. Kambi tunapokaa na location ilikuwa ni mbali sana. Kwa hiyo tunatoka kambi tukwenda location, kuna matope, yani mpaka tufike kule tumechoka. Tukifika kule unakuta tena mvua imeanza, tusubiri ikate mpaka tushuti. Kwa kweli tulipitia changamoto sana. Turudi kambi. Tuliteseka sana. Kwa hiyo naomba ndugu zangu mtusapoti, mtuonyeshe ushirikiano. Na nipende kumshukuru director wetu kwa sababu alitupambania sana tukiwa kambi. Tuliaso lakini tulimaliza kushuti salama na tukarudi bila migogoro yoyote. Kwa hiyo naomba ndugu zangu mtusapoti kwa hili. Asanteni.
Hata kama bado, lakini tumejaribu. Asanteni sana.
Yeah. Yes. Asa basi napenda nikiwa namtambulisha mgeni rasmi akija naye ajitambulishe afu pia arudi kukaa muweze kumfahamu. Basi ningependa pia tusimame kwa sababu sio rahisi, wengi tunawalikaga alafu wafiki, lakini yeye ameamua kufika na kutoa support kubwa sana. Yeah, mpaka tu hapa sisi ni yeye kafanya vitu vikubwa sana. Kwa heshima yake tungeomba tusimame wote tumlete mbele aje ajitambulishe na yeye binafsi.
Vigelegele.
Ambe ni General Manager Jafari Investment Limited. Nawashukuru sana The Dream kwa kutualika kuwa wageni rasmi katika shughuli hii ya leo. Asanteni sana. Pia napenda kuwapongeza kwa hatua hii kubwa mliopiga. Hongereni sana na wasanii wote hongereni sana.
Safi sana, safi sana.
Asante sana. Mimi naomba tu turudi tu nimkabidhi MC aendelee na ratiba yake.
Ngoja hapo hapo, hapo hapo. Tuna maswali ya kuuliza. Kwanza nataka utuambie lengo lako haswa ni nini wewe kama mwenyekiti kutukusanya usiku wa leo kwa pamoja. Karibu.
Asante sana. Lengo langu kubwa ni kwanza kabisa, unajua tunapokusanyika sehemu kama tunazidi kufahamiana, si ndio? Alafu lengo letu kubwa sana tunapokusanyika hivi tunapeana idea mbalimbali, tunakutana na watu mbalimbali, tunawafahamu watu mbalimbali ili kupeana fursa zaidi, si ndio? Na lengo zumuni kabisa pia kuja kuangalia kile tunachokifanya. Je, The Dream wanafanya nini? Na huo wanafanyaga nini kila siku, si ndio jamani? Kwa lengo kubwa ni kualika kuja kuangalia, je, hawa The Dream huo wanafanya nini kila siku?
Asante. Bado swali langu mwenyekiti hujalijibu sawa sawa. Watu wengi wanafahamu leo tuko kwenye uzinduzi wa movie. Sasa sisi tunataka tujue ni uzinduzi wa movie au umetukusanya kwa ajili ya nini?
Yes. Siwezi kusema ni uzinduzi, maana sio uzinduzi, ila nimewakusanya kwa sababu nataka pia kwa ajili ya kuangalia tunachokifanya ni nini, alafu mwisho wa siku tuweze kufika pale ambapo tunahitaji kufika.
Sawa sawa. Mpe katibu wako mic. Katibu, mambo vipi?
Shwari.
Katibu, swali langu ni moja. Umewezaje kuwakusanya wasanii kwa pamoja? Maana katibu ndio mwendeshaji wa kikundi. Umewezaje kuwakusanya kwa pamoja wasanii na ukafanya nao kazi wakati unafahamu kwamba kazi ya sanaa ni ngumu haswa mkoa wa Kilimanjaro? Hebu tuambie ulitumia ushawishi gani?
Unajua Waswahili wanasema upendo ni upendo.
Aha.
Alafu kitu kingine, unapokuwa una nia kufanya kitu ukakutana na mwenzako mwenye nia kama yako, mkakutana watano, ni rahisi sana kuwaongeza wengine 10. Kikubwa muwe na upendo, ushirikiano, amani, yani muwe na mioyo safi, mtashirikiana mengi na vingi na mtazidi kuwa wengi kila panapokucha, kwa sababu katikati yenu kuna kitu kinaitwa upendo. Yaani upendo ndio umefanya tukawa pamoja, na ndio maana nikakusanya wote tukafanya kitu cha pamoja.
Okay, mimi nafahamu kuna changamoto ya usajili wa makundi mkoa wa Kilimanjaro haswa Moshi mjini. Nataka uniambie kwanza, unijibu. Kundi lako limesajiliwa?
Langu liko tuseme ni kilele cha usajili, kwa sababu tumefuata kila protocol inayotakiwa kwenye usajili wa kundi.
Okay. Aha.
Pale tulipotakiwa kufika ili kumalizia usajili wa kundi, kidogo uongozi uliokuwa unahusika na mambo haukuwa clear, kwa hiyo tuliishia hapo.
Aha. Okay. Unataka kuwaambia nini wasanii wa Moshi?
Wasanii wa Moshi, nataka kuambia ni kitu kimoja tu, kwamba tupendane afu tushirikiane, tusiwe na virova hivi, tutafika mbali sana.
Asante sana. Naomba mpe mwenyekiti msaidizi mic. Mwenyekiti, tunaomba twende haraka haraka utuambie ni changamoto gani mmepitia kwenye hili.
Asante sana, nashukuru kunikaribisha. Mimi kwanza napenda kuwashukuru sana wote mliofika hapa. Sio kazi ndogo na wala sio kazi rahisi. Nashukuru sana jamani. Karibuni, karibuni, karibuni.
Okay.
Sasa nataka kuambia changamoto ambayo tumeipata kwenye hii kazi. Kwanza moja kabisa, tulikuwa tunashuti na mvua. Yaani tuliteseka, yani kiujumla tuliteseka. Sasa katika kuteseka kule, mimi nahisi kama vile ilikuwa ni sehemu moja kwenda nyingine. Hatujachoka. Tuliendelea na kazi mpaka tukamaliza ile kazi. Na mpaka hapa tulipofikia, ina maana ni Mungu alitusaidia tukafika hapa. Na ndio maana mmeona tumekuja kuonyesha kazi.
Yetu na nyie muangalie kwamba ni kitu gani tumekifanya. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, karibuni.
Sawa. Baraza la Sanaa, hii habari itafika.
Ndio.
Mna nini cha kumwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile na Baraza la Sanaa Tanzania? Macho kwenye TV ya online pale Ropai, waeleze.
Kwanza kabisa mimi nataka kumwambia rais angalie wasanii wake jinsi tunavyoteseka, jinsi tunavyopambana. Naomba atushike mkono popote pale alipo. Angalie wasanii jinsi tunavyojituma, tuna vipaji mbalimbali, lakini hatuna muongozo kamili. Sisi ni wasanii wa Moshi, lakini Moshi hii hatutoki kwenda sehemu nyingine, tunabaki Moshi pale pale. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais popote alipo atuangalie sisi wasanii, atutoe, atupe hata vitu mbalimbali ambavyo tunaweza kujisaidia pale mahali tunakwama, atuinue. Ya kwangu ndo hayo. Na kuhusu viongozi, kwanza kabisa nilikuwa naomba viongozi ambao wanatuongoza sisi wasanii wa Kilimanjaro, viongozi wa waigizaji Kilimanjaro, tunawaombeni mnapofuatwa na wasanii kuja kuomba kusaidika tatizo lolote, naombeni mtushike mkono. Kama hapa tulipo tumeshindwa kufanya usajili na nyie mmeshindwa, tunaomba mtupe sababu ya kushindwa kufanya usajili wetu sisi, angali nyie ni viongozi na mko juu. Yangu ni hayo.
Asante sana. Naomba CEO aje hapo mbele. Na maswali juu yako, naomba uje hapo mbele. Okay. Mpe mic. Ndugu mgeni rasmi yuko hapa mbele yenu. Lakini nafikiri mgeni rasmi pia ni kati ya watu ambao huyu kwanza ni kijana mwenzenu, lakini ni mfanyabiashara, hakuna asiyefahamu. Lakini siku ya leo anatamani kwanza apate ushawishi kutoka kwenu kwamba je, akiwekeza kwenu fedha zake zitakuwa sehemu salama au zitapotea? Cha kwanza kwako CEO, tunataka tupate hayo majibu.
Kwanza katika vitu natamani ni hicho. Katika vitu ambavyo natamani ni hicho, kushikwa mkono. Hiyo ndiyo changamoto kubwa ambayo inawakuta wasanii wa kategori mbalimbali. Support. Na naamini mpaka kwanza tumeamua mpaka tumefikia kufanya hichi kitu, tuna uhitaji kwa kweli. Tuna uhitaji. Ikitokea fursa, mheshimiwa, tupatie. Hatutakuangusha, tunakuahidi. Naomba nitoe mfano mmoja, mfano simple tu. Hii shughuli kwa macho ni ndogo sana, lakini kwa uwezo wetu sisi ni kubwa na imetuvuruga kichwa. Kwa sababu mfano mdogo tu, mimi tangu jana unavyoona niko hivi, na ndio CEO wa hichi kikundi, niko hivi. Yaani nimekosa mpaka muda wa kuchange nguo. Kwa hiyo tunaombeni mtusapoti, tunateseka, na viongozi tusapotini. Ninachokiomba kikubwa, wasanii wa Kilimanjaro tuwe na umoja. Umoja ndio kila kitu. Mimi ni Msukuma wa Mwanza, mbali tu, lakini naipenda sanaa ya Kilimanjaro sana. Naipenda sanaa ya Kilimanjaro sana na sihami Kilimanjaro. Asante.
Ngoja kwanza. Okay. CEO, una lipi la kuzungumza kwa, nafahamu Moshi Manispaa ina wapo viongozi wa wasanii wanaitwa TDFA, lakini ipo ofisi ya afisa utamaduni. Kwenye hili ambalo mnalifanya siku ya leo, ipi support yao kwenu nyinyi?
Ningekuwa na uwezo ningetukana, Mungu anisamee. Hakuna support yoyote kwenye uongozi.
Kwa nini?
Laiti mimi ningekuwa ni kiongozi wa serikali wa mkoa huu, ningekuwa ni kiongozi wa juu, ningepiga chini taasisi yote ya utamaduni hapa Moshi.
Aha. Okay.
Hakuna sapoti yoyote, na hata kama wananisikia kwenye TV naongea, hakuna sapoti yoyote kutoka serikalini wala sehemu yoyote ya uongozi.
Sawa.
Na mimi Mungu anatusikia. Dream, Mungu anatusikia.
Sawa.
Machozi yetu tuliyotoa sisi kufanya shughuli haya hawatawacha salama.
Okay, una lipi la kumwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya? Ni kijana mwenzio na leo?
Kwa mkuu wa wilaya namuomba, kwa sababu pia ni mgeni, ni mgeni kwenye wilaya yetu, hajui changamoto ambazo zilikuwepo Kilimanjaro, ila yeye sasa kwa kutumia yeye, tunaomba sanaa ya Kilimanjaro ndiyo nguzo ya Kilimanjaro, kwa sababu Tanzania nzima Kilimanjaro ndio yenye big vivutio.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hakuna kivutio ambacho kuna mtu anaweza kukielewa tofauti bila sanaa. Sasa mheshimiwa mkuu
Mkuu wa wilaya.
wa wilaya, tunakuomba, tunajua taarifa zetu utazisikia. Tubebe wewe pamoja na bosi wako mkuu wa mkoa, tunaombeni mtubebe jamani. Sanaa ya Kilimanjaro iko nyuma sana. Kwa sababu gani? Hakuna kazi yoyote ambayo kila siku tunakaa kwenye screen. Tunakaa kwenye screen kila siku. Hakuna kazi ya Kilimanjaro ambayo tunaona. Kwa nini hatuwezi? Mikoa yote inapokea tuzo, inapeleka kazi sokoni. Kilimanjaro ina nini? Kwamba tumelogwa? Hapana. Wanaochangia kutushusha sisi ni viongozi.
Sawa. Hapa Moshi ni kwa okay, Moshi kuna television yoyote?
Viongozi.
Television gani?
Najua wananizimia, lakini mimi
Yaani namaanisha jambo moja. Msanii ili afanikiwe, kazi yake inatakiwa ionekane kwenye TV station, si ndio?
ili ya
Hapa Moshi kuna TV station.
TV station hakuna, ila tuna TV za online ambazo ndio zinatusupport.
Okay. Sawa. Sasa tunataka tujue wadau kama Jafari Investment mnawaambia nini kwa ajili ya vitu kama TV station? Ongea na kusikia ili na yeye apeleke.
Sisi tunachoomba kikubwa,
Aha.
Kilimanjaro ina radio nyingi sana na nyingine hazijulikani. Tunaombeni nyinyi wadau sasa, mabosi zetu, angalau hata mshare idea, mtuwekee hata ka television.
Safi.
Hata ka television tu. Hilo ndio ombi letu kubwa.
Asante sana. Asante sana. Asante sana CEO. Basi naomba mkabidhi katibu.
Naomba niongee cha mwisho.
Asante.
Mimi sio msanii lakini naipenda sanaa na support sana sanaa. Lakini hakuna kiongozi yoyote wa TDFA ambaye amefika hapa. Zaidi ni kupigiwa simu sisi, na lazima niongee ukweli, mimi huwa sifichi. Ni kupigiwa simu sisi, kutishiwa, kuambiwa hakuna kufanya tukio, mpaka simu ya mwisho mimi nimedondosha machozi.
Sawa.
Nimekaa pale Majengo Polisi, kuna golfa moja nimekaa. Nimeenda kukaa tu kupunguza mawazo, napigiwa simu na Ditram, mnamjua wote. Ananiambia hakuna kufanya tukio kama hili. Mimi unajua mimi ni gaidi. Nikamwambia nakaa napanga kuringe, nafanya uzinduzi, alete mguu kiongozi yote navunja miguu.
Asante sana. Ehe. Basi katibu, una jambo la kuongezea? Katibu, una jambo la kuongezea? Tulia kwanza.
Wasanii, tunaomba utulivu kidogo jamani, tunaomba utulivu.
Katibu, kama una la kuzungumza naomba karibu.
Kwa upande wangu mimi la kujazia ni kwa hawa watu viongozi. Viongozi wanataka sanaa, wakikaa kwenye vikao vya TDFA wanakuambia sanaa iende mbele. Lakini ukiwafuata kwa sababu ya sanaa hiyo hiyo, wao wanakurudisha nyuma. Na Lengo lao ni tuende mbele au turudi nyuma? Lengo lao ni lipi? Mimi ni hilo tu.
Okay. Naomba mpe mwenyekiti. Mwenyekiti, lipi la kuongezea?
Yeah. Mimi sina cha kuongeza zaidi kwamba mengi yameshaongelewa na mengi yameshasema. Zaidi sana tu kwa sababu ikifika saa 4 tunataka tukafanye kile tulichokifanya.
Sawa.
Kwa hiyo naomba turudishe mic kama kuna mwingine aongee, lakini mimi sina kuongea zaidi tu attention.
Mpe msaidizi wako, wakati huo nyinyi mnapungua kwenye stage. Alafu wale wa stand up comedy wajiandae, ni wakati wao.
Wasanii we.
Kwa sababu vijana wanajitafuta, wanahitaji kufanikiwa, lakini wanakutana na vikwazo ambavyo tunafahamu Chama cha Mapinduzi ni kikubwa na hakiwezi kukubali vijana wanyanyasike. Okay, wakati huu naomba niwakaribishe wale vijana stand up comedy kokote waliko waweze kufika hapa mbele. DJ niletee wale vijana. Naomba ninapokutaja mara moja unafika kwenye eneo husika. Niliamua nikustue nione.
Asante sana kwa heshima na taazima. Namkaribisha Masai Comedian in
Ngoja kwanza, ngoja. Mgeni rasmi, kwenye Biblia kuna neno anasema unaitwa wakati unaofaa na usio.
Fa.
Maana ya utii wa msanii ndio huu. Nimemwambia moja kwa moja utakiwa uimbe akatii. Hajabishana kujifanya yeye ni superstar. Katii alafu akataka kupeleka playlist, lakini ilimleta hapa ili aweze kumkaribisha Masai Comedian. Mkaribishe.
Karibu sana mheshimiwa.
Huyu dada amekuja tena, anaweka mitego nafiki neta nasa mimi nasi. Huyu mama amekuja tena, anaweka mitego na.
Kwa sababu vijana wanajitafuta, wanahitaji kufanikiwa, lakini wanakutana na vikwazo ambavyo tunafahamu Chama cha Mapinduzi ni kikubwa na hakiwezi kukubali vijana wanyanyasike. Okay, wakati huu naomba niwakaribishe wale vijana stand up comedy kokote waliko waweze kufika hapa mbele. DJ niletee wale vijana.
Kumbe vyote alikuwa anafanya anaigiza, ye mwenyewe ndo anajua. Mwenzio sitaki hata kama una nafasi, kwanza ni levo zako
Sema
mwenzako utanichoma, utanipa ngoma, utaniua. Mi sipendi mishangazi, naogopa mishangazi.
Sema.
Mi sipendi mishangazi, naogopa mishangazi.
Sema wote.
Mi sipendi mishangazi, naogopa mishangazi. Mi sipendi mishangazi, mbona?
Mishangazi. Mishangazi.
Kwanza nimemkumbuka huyo Amina, Amina huyo mtoto wa mama Amina, eti kama kisa na Halima, wakati pia mama yake alimwinda. Mishkaki umelipia, chipsi umenunua, hicho kitumbua chako siwezi kutumia.
Sema
Kama unadanga basi kadange wengine,
Wote
kama unapenda nenda kapende wengine.
Sema.
Kushoto kuna.
Za misomisondo. Tunakula raha za misomisondo.
Weka, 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 weka.
Huyo ni Chibu Dangote. Huyo ndio Chibu Dangote, tajiri mkubwa. Wazee wa Kilimanjaro Talent. Ehe, muda wa maringi sasa. Twende, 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 twende. Weka, weka. Ehe. Linazunguka hilo, linazunguka, linazunguka. Linazunguka hilo juu ya mdomo. Linazunguka hilo. Oya we. Oya we.
Kula raha. Aha. Unakula raha na misondo misondo. Na hii ni Kilimanjaro Talent. Inapatikana hapa hapa Moshi mjini. Wapi Chibu Dangote? Na huyo anayezungusha ringi anaitwa Magambo Machimu Lenga kutoka Kilimanjaro Talent. Weka weka. Bado hatujaona, bado hatujaona. Rudia, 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 rudia. Bado hatujaona. Irudiwe isirudiwe. Makofi, makofi tafadhali kwake huyu. Kula kula raha.
We DJ. Muda unatosha jamani, eti. Hey, tunamaliza muda huu, muda unatosha. Kwa hiyo ndio unatakiwa umalizie au vipi? Sio neno la imeisha. Hey.
Eti imeisha, imeisha au haijaisha? Haijaisha, imeisha. Nilikuwa nataka nivue sweta na mimi nianze miuno, mimi mwenyewe sio poa, ila sema nini? Hatuna mengi jamani, tusipoteze muda.
Asante. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani umeona jinsi Kilimanjaro ina vipaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, nafahamu wewe ni mfanyabiashara. Hawa siku ukitaka kuuza zile biashara zako hata kwa promotion, ukiambia hawa Kilimanjaro Talent unawatafutia gari kubwa, mziki na unaweka na bidhaa. Hawa vijana wakirudi wamekusanyia milioni 10 kwa siku. Na lengo la kukuita hapa mgeni rasmi, tunafahamu kwamba wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Nafahamu ukiondoka hapa utakuwa kuna ulioyapata ya kibiashara, kwa sababu mpaka kuwa manager ina maana wewe ni mbunifu mzuri wa biashara. Kwa hiyo nakuomba kwa heshima kubwa uweze kuwasaidia vijana wetu. Sasa ukiwa umebaki sio muda mrefu sana tuweze kupreview baadhi ya kazi za wasanii wetu. Naomba Fujo Brand. Fujo Brand. Niliamua nikushtue nione.
Asante sana kwa heshima na taazima. Namkaribisha Masai Comedian in
Ngoja kwanza, ngoja. Mgeni rasmi, kwenye Biblia kuna neno anasema unaitwa wakati unaofaa na usio.
Fa.
Maana ya utii wa msanii ndio huu. Nimemwambia moja kwa moja utakiwa uimbe akatii. Hajabishana kujifanya yeye ni superstar. Katii alafu akataka kupeleka playlist, lakini ilimleta hapa ili aweze kumkaribisha Masai Comedian. Mkaribishe.
Karibu sana mheshimiwa.
Huyu dada amekuja tena, anaweka mitego anafiki tanasa mimi nasi. Huyu mama amekuja tena, anaweka mitego
Kusema kama mtu mwingine mubaya, mwingine si mubaya. Hakuna mtu mubaya wala mzuri, si ndio? Kama mwenyewe anajiuliza katika nafsi yako kuna vitu mbili anasema. Kwa mfano unaweza kuanzisha ugomvi, gomvi mkubwa sana. Alafu kuna nafsi nyingine anasema hebu ngoja, chukua chupa piga mtu. Alafu kuna nafsi nyingine anasema ah, kwani ugomvi ni kitu gani? Si ndio umeona kuna nafsi mbili? Si ndio? Kila mtu ana nafsi mbili. Wanaume, enyoshe mikono juu hivi kama wewe ni bachelor. Kama wewe ni bachelor, nyosha mikono juu kama bachelor. Unajua kuna kitu DJ shikilia, mbona anakuwa mgomvi sana? Watu wamenionaga katika hiyo siteji ya kwanza, nyingine hiyo nyingine. Lakini mimi yako na upande nyingine ya pili. Upande nyingine ya pili, mtu ambaye hajajua, hata watu wenye nani jua hajawahi kuona hiyo kitu. Ngoja niwaambie kitu ambayo iko upande wangu nyingine. DJ, hebu nipatie hiyo kitu. Hey! Hii ni dedication, eh? Tatizo wewe, acha nikusifie mama, tena nikupende sana. Hey, Sio rahisi nikuache mwenyewe, nikutoroke nikaenda zangu. Ila nahisi ukapanga mwenyewe nikutoneshe kidonda changu. Hey. Wanatamani mimi nije nawe, wanataka kukumiliki mama we, wanatamani mimi nikuache, niko tayari mimi nipigwe mawe, ndo maana ninadiriki kuwa nawe, siko tayari mimi nikuache, japo zile skendo nilijitahidi nivumilie, kisa pendo ukanifanya mimi nilie. Zile skendo nilijitahidi nivumilie, kisa pendo ukanifanya mimi nilie. Ha, ha, leo leo, ha, ha, leo. Mimi natamani utulie, milele na milele. Mimi natamani usilie baby. Milele na siri. Kuna mtu mmoja ako na mpenzi yake, yuko na mpenzi. Wakawa wanapendana sana sana, matokeo yake wakaoana. Baada ya kuoana, unajua hapo nyumbani yao kuna wakafuga paka. Unajua, unamjua paka? Unamjua nyau? Imefuga hiyo nyau. Imefuga hiyo nyau, nyau ikawa imemfundisha nyau yake, ikawa inatembea, inaenda kamata panya. Nyau anaenda anakamata. Kamata hiyo sijui mjusi, nyau anaenda anakamata. Unajua mapenzi yakiwa yale machanga. Kila mtu anajua mapenzi yakiwa machanga yanavyonoga. Basi watu wakawa wamekaa na mapenzi yao yakawa yamenoga sana. Siku moja, Mungu mmoja, wakagombana, gofi mkubwa. Mwingine akasema endra, nimeshakutumia endra. Mwanamke akakusanya hiyo vitu yake. Kusanya hiyo vitu yake. Mimi naondoka, endra kwenu. Mwanamke kweli akakusanya vitu yake akaenda kwao. Pale nyumbani akabaki hiyo baba na hiyo nyau yake. Baba na nyau ikabaki pale. Inatizamana, inaingia, inatoka, inaingia, inatoka. Sasa unajua kuna viungo ya binadamu. Wanaume mpo? Kuna kiungo moja ya mwanaume hiyo inakuwa ina kielele. Kabla jogoo hajaamuka yenyewe imeamuka. Nafikiri wanaume anaijua hiyo kiungo. Kuna kiungo moja ana kielele sana. Kabla mwanaume hajafungua macho lakini yenyewe imeamuka tayari, inatafuta hiyo kitu, inatafuta hiyo maneno. Unajua si ameshamzoea yule bibi. Sasa alfajiri tu anaanza kutafuta hiyo kitu yake. Sasa siku moja yule jamaa asubuhi amelala alfajiri, basi hiyo kitu ikaanza kunyanyua shuka namna hii. Waswahili anasema anapandisha munala. Anajua kile kitu inayopandisha munala. Asubuhi shuka akaanza kunyanyuka pa pa pa. Sasa ile nyausi ikawa imefundishwa kamata panya, kamata sijui kitu gani, ikatizama, anaona kwa shuka ya bosi yake inafanya namna hii, inafanya namna hii, shuka ya bosi yake. Ikasema, Mungu wangu, ile kwa shuka ya bosi yangu sio nyoka au ni panya ameingia kwa shuka ya bosi yangu. Nyau ikakurupuka kule ilipokaa, ikaenda ikang'ata ile kitu, imeikamata ikakamata ikang'ata ikarusha kule, ikasema nataka nimuokoe bosi wangu. Kumbe masikini amekamata ile kinyeti ya bosi yake. Imekamata kinyeti ya bosi yake ikatupa kule. Bosi akanyanyuka, Mungu wangu, mbona kinyeti yangu imekatwa? Anakuja kukurupuka, kinyeti haiko. Hiyo ndio sababu ya kuwa bachelor. Unajua bachelor haifugi paka, si ndio? Wanaume mpo? Mimi anataka nione kama kuna pisikali. Humu ndani kuna pisikali? Mbona hamuitiki? Yote si pisikali. Kuna pisikali? Pisikali sioni pisikali hata moja. Kama haiko pisikali mimi naacha anaenda. Niache niende. Mbona hainyanyui mikono? Kama pisikali nyanyua mikono.
Nyanyua mkono kama pisikali. Nyanyua. DJ hakuna pisikali, mimi anaenda. Mimi nataka atoe zawadi kwa pisikali. Nataka atoe zawadi kwa pisikali. Pisikali, pisikali, pisikali. Mimi anaenda, mimi anaenda. Hakuna pisikali. Haya, kuja. DJ, mbona ana sifa? Unajua DJ amesaliwa alfajiri. DJ anaonekana kama amesaliwa alfajiri. Unajua mtoto akisaliwa alfajiri anakuwa na hiyo kielele. Unajua kielele kama ile kitu ya kwanza. Kitu ya kwanza inakuwa na kielele sana. Kabla ya mtu hajajiandaa imeshatoka tayari. Ndio maana kuna wale wabibi wengine wanauliza, hivi umemaliza au hujamaliza? Kumbe mwenzake kamaliza kitambo sana. Asanteni sana.
Hapo kwa nyuma nyuma
Wakubwa shikamooni. Vijana wenzangu, inakuwaje? Kama kawa. Mbona mmepoza kama maharage ya jana? Oya, mbona mbatasamu? Nataka nione menyo. Okay. Umenikaa yani unitoke akilini, toto marashi ya Pemba mwilini, nishakupenda we mwingine wa nini? Kupe mapresha kuchiti kwa nini? Ahadi kwamba tupendane mpaka kifo, na kanisani tumeshakula kiapo, cha kututenganisha baby labda kifo, mimi na wewe tufikie paradiso.
Sauti unacheza nini? Sasa mtu asikie na hivi.
Umenikaa yani unitoke akilini, toto marashi ya Pemba mwilini, shakupenda we mwingine wa nini? Kupe mapresha kuchiti kwa nini? Ahadi kwamba tupendane mpaka kifo, na kanisani tumeshakula kiapo, cha kututenganisha baby labda kifo, mimi na wewe tufike paradiso. Maneno ya watu yasikupe vitisho, ukaondoka ukaniachia mawazo, na penzi letu kuvunjika iwe mwiko, liwe kama mbingu na pepo. Umenika, umenika, umenikamata moyo pa wangu pa moyo pa ushaupapasa moyo waswa. Umenika, umenika, umenikamata moyo pa wangu pa moyo pa ushaupapasa moyo waswa. Nikakutani, utani, utani, ukaniingia moyoni, moyoni, mimi mwenyewe sikuzani jamani, hivi ni nani aliyekupa ramani? Maana mtoto kama umejiumba mwenyewe, na shepu sura unanipa kiwewe, shingo sukani gari lako mwenyewe, hakuna jambo baby uko mwenyewe. Taratibu mama sina mwendo kasi, nitakupa wangu moyo relax, na penzi langu kwako lishataradadi, kuchelewa sitaki waje wakutasi, moyoni mwangu ni wewe, akilini mwangu kichwani wewe, mdomoni mwangu ukiwa wewe, kutwa mimi naimba na kutaja changamoto, na wala sikujali hata chozi lako, we ulipanda daladala, mchepuko nje kamnunulia gari, we ulishinda na vijola, Kishtobe shopping kampeleka Dubai. Nimekumisi, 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 I miss you, amo. Nimekumisi, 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 I miss you, amo.
Asante sana Stone Kidding, asante.
Mapenzi.
Lakini vile vile na upande wa TDFA mkoa. Kwa hiyo ukisema neno wao pia watapona, kwa sababu unatoka kwenye kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinalea vijana na kinapenda vijana. Karibu sana ndugu yangu Isa.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Ndugu zangu, Binafsi sikuwa nimejipanga kama nitakuwa na neno la kusema. Kwanza kwa kutambua itifaki, nitambue uwepo wako mgeni rasmi ambaye kwa kudodosa nimeambiwa ni manager kutoka Isaac Enterprises. Nimefurahi kukuona, lakini na wageni wote mlioko hapa, lakini kikubwa sana hususan wasanii ambao ninyi ndio wenye hili jambo, wakiwepo ndugu zetu wapendwa kabisa ambao wao ndio wenye hii movie ambayo inaitwa Safari ya Kuzimu. Ndugu zangu, kama nilivyotambulishwa, mimi ni kiongozi wa ngazi ya siasa, lakini kiukweli mimi niliwahi kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya. Kwa nafasi hiyo ya kuwa kiongozi wa umoja wa vijana kwa ngazi ya wilaya, binafsi nilikuwa nadili sana na mambo ya vijana, na ukweli vijana wote waliopo wanafanya kazi nzuri, lakini nataka kusema wakati wangu vijana msingeweza kufanya jambo hili kiongozi wa serikali akakosekana hapa, walikuwa wananifahamu kwa hilo. Nimesikitishwa na huu kweli ni ujumbe na sio kwamba natania, MC atakuwa ananifahamu vizuri. Nimesikitishwa sana, na hii ni message naituma kwa viongozi wa serikali na taarifa nitawafikishia. Inawezekana kuna mtu hata anarekodi kwa simu, lakini kuna kamera naziona mbele yangu, lakini hili nitalisema, sijafurahishwa mimi kama kiongozi wa chama tena wa ngazi ya wilaya. Kikao changu ninachokaa cha maamuzi, pembeni yangu anakaa mkuu wa wilaya, lakini wasaidizi wake hawapo hapa. Lakini nataka niwaambieni vijana wenzangu, inawezekana kwa sababu wakati mimi naingia kuna mdada alikuwa amesimama hapa analalamika dhidi ya viongozi.
Kwisha.
Nimesikia watu wawili wanalalamikia viongozi. Mimi kama kiongozi wa ngazi ya siasa nisipokutieni moyo na nisipowakumbusha hao viongozi nitakuwa sina maana ya kufika hapa. Uongo kweli?
Kwisha.
Kwa mimi nawaambia, lakini huu ujumbe nitamwambia mkuu wa wilaya. Hapa nilikuwa nawaza kumpigia simu, lakini nimejaribu kupima muda tu saa hizi saa 4 na inawezekana labda hajaambiwa kama mko hapa. Nikaona niache. Nilitaka nimpigie simu nimwambie, unajua leo mko hapa mnafanya jambo hili, hakuna afisa utamaduni hapa, na mwisho wa siku mmalize salama, lakini ikitokea mmekosea atakuja kutafsiri sheria.
Kwisha. Mbele kabisa, anakuja mbele.
Unataka utafsiri sheria wakati hujasimamia kuiandaa? Yaani mnachokifanya hapa, Mungu ajalie mmalize salama, si ndivyo eh?
Amina.
Lakini ikitokea mkakosea atakuja kutafsiri hapa.
Ndio.
Afisa utamaduni wa manispaa ni marafiki zangu, tunafahamiana, wananifahamu na wafahamu, hawajawatendea haki wasanii.
Na defender.
Na mimi ujumbe nitawafikishia kupitia kwa mkuu wa wilaya.
Amina.
Lakini nataka niwaambieni vijana wenzangu, kwa sababu mna safari ambayo mnaiendea, ni vizuri ninyi binafsi mjenge umoja na mshikamano. Kwa mfano leo nilikuwa namnong'oneza mtu hapa, tuna taarifa ya ujio wa rais mkoa wetu wa Kilimanjaro tarehe 9. Tulitegemea afisa utamaduni awe hapa pamoja na majukumu mengine awakaribishe kwenye ujio wa rais, si ndio?
Na aone vipaji.
Lakini hayupo. Lakini mkikosea hapa, mkijifungia tu mlango mkasema sasa tuikomoe serikali, tufanye uzinduzi wetu tukiwa uchi, wanakuja hapa kesho, kwa nini mlizindua movie mkiwa uchi?
Na defender nne.
Kwa hiyo mimi nimesikitishwa, lakini nimeona ni vizuri nitume ujumbe wangu kwa viongozi wa serikali, na nitamwambia mkuu wa wilaya kesho kwamba vijana lazima walelewe, na kulelewa sio lazima wasubiri wakosee, watengenezewe mazingira ya kutokukosea ili na wao wawe watiifu kwenye sheria za serikali. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo nimeona niwatie moyo kwa hilo. Binafsi nimesikitishwa. Eneo kama hili leo tukiwahitaji vijana wasanii, tunapiga simu kwa viongozi wao na mikwala mingi, waiteni, waambieni waje, na simu tutakusumbueni, mbona hatuwaoni? Lakini ni kwa nini mkiwa na jambo tusishirikiane na ninyi?
Hawaji.
Kwa mimi nimeichukua hii kama challenge, na kwa kweli nawaambia sitanii, MC anafahamu, ndugu yangu MC najua, lakini hili mimi nimelibeba kwa uzito wake.
Sawa. Na Mheshimiwa Isa, naomba hapo hapo, hawa vijana 90% walijiandikisha kwenye kadi za elektroniki za Chama cha Mapinduzi. Tena wengine walifuatwa kambini kabisa kwa sababu walijua umuhimu wa kadi.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunaomba wasaidie sana ili wafanye kazi zao kwa uzuri zaidi kwa chama chao wanachokipenda.
30.
Pamoja na hilo na mengine yote, nasisitiza na nimefurahishwa na hilo, lakini hata ikitokea wakawa na vyama vingine vya kwao, alan wasalan, haina shida, ingawa tunawakaribisha sana kwenye hiki chama ambacho kinaongoza nchi. Yote kwa yote, kama kijana anayeishi kwenye nchi hii huru ambaye amejipambanua kwa kipaji chake, anahitaji kushikwa mkono, kuonyeshwa njia kwa lile analoliendea. Hapo vipi jamani? Kwa mimi nimeichukua hiyo kama changamoto, na binafsi mimi huwa sio mtu wa kufurahi furahi sana, huwa ni mtu wa kutaka kuona mambo yanayofurahisha. Mimi nawaambieni na niwaombe viongozi. Kwa mfano, kuna ndugu yangu hapa, sijui jina lake la usanii, lakini namfahamu kama Jonas, huyu hapa chini kwenye picha hapa.
Ndio.
Mimi niwaombe kama itawapendeza, najua namba yangu ya simu anayo, Jumanne wanitafute, na ikiwezekana niwapeleke kwa mkuu wa wilaya, ili sasa naposema mambo yao na wao wawepo, na watakapohitaji support wapewe support. Lakini pia nitoe rai kwa viongozi, wako viongozi wa wasanii kimkoa na kiwilaya, na wao watimize wajibu wao.
Mzee Swai.
Moja ya kazi yao kuwa viongozi, wawatengenezee watu connection. Mwezi wa 12 nilishuhudia uzinduzi wa movie moja inaitwa Jambo Jambo kama sikosei. Niliona pale mwiti.
Wanaopenda wasanii. Okay, basi ndugu mgeni rasmi, nafahamu pia na wewe una majukumu mengine ambayo unatakiwa ukayatimize. Basi ila nilikuwa naomba unipe dakika chache upate burudani kidogo, alafu na wewe uweze kuzungumza lolote ili wasanii wangu waweze kupona. Basi sasa hivi nataka kuleta surprise kwenu.
No baby, chunga uzuri wako wasikuteke nono. Penzi langu ni na napenda shari, waambie wanakufuata tawachinja kudadake. Mi mwenyewe fundi gonjwa kwa daktari, waambie wanakufuata fata wote tawanyonga nyonga. Baby wangu baby, baby wangu baby, baby wangu baby, baby wangu baby. Nikuonge kagari kagari, tukutane sheria totally totally, labda unyunyu kwa mbali kwa mbali, yeah. Nambia unapenda wangu muziki, ama niache mafotoshuti, nishinde home today na wewe, maana